Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana hii ya leo inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana amefanya show mbili ambazo ni funika bovu na watu wengi sana walikuwa wanachukulia poa, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Harmonize mara nyingi huwa anafanya show ambazo walikuwa wanadai kwamba katika kumbi ndogo ndogo, lakini ni kwamba kwa mfano show ambayo amefanya New York na Minnesota hivi karibuni ambazo zilikuwa ni show zake mbili za mwisho, ni kwamba amefanya show katika ukumbi ambao yeye ndiye alikuwa msanii pekee ambaye amepata nafasi ya kwenda kuperform, na hata ukumbi wenyewe umeandikwa jina lake nje, na siku ambayo ameenda kuperform ilikuwa ni siku ambayo ilipewa jina kabisa, ni ukumbi unaofahamika kwa jina la Royal Palace, lakini waliandika kabisa pale nje jina la Harmonize Afro Night. Alafu akaandika kwamba door open, yani milango itafunguliwa kuanzia saa 3 usiku. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa upande wa Harmonize Konde Boy katika show mbili ambazo amezifanya mwishoni huko Marekani, ambapo ya kwanza ilikuwa ni kule New York na nyingine ni Minnesota. Lakini kitu ambacho amekijulisha kwa watu ni kwamba kuna show nyingine ambayo atafanya Dallas, Texas. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba kuna issue ambayo imetokea hivi karibuni. Wanasema kwamba mfamaji aishi kutapatapa, na hicho ndio kitu ambacho kimekuwa proven kwa sababu still japokuwa show za Harmonize zimefanyika vizuri na ukumbi mzima ulikuwa booked, na kwa kumheshimu ameandika mpaka jina lake nje, lakini Juma Lokole, mmoja kati ya masupporters wa Diamond Platnumz, tunaweza kusema kwamba alikuwa kama chawa, lakini akaunti yake ikawa hacked, yani akaunti yake ilihakiwa, lakini amerudi tena kwa mara nyingine. Na kitu ambacho kimetokea bwana Juma Lokole ameposti video ambayo inaonyesha akiwa anadai kwamba eti show ya Harmonize watu hawakujaa, akaandika kwamba si arudi, aache wanaoweza kuipeperusha bendera ya nchi wafanye kazi. Alafu akasema tena kwamba tutakuja kukosa mikopo kwa ajili ya mtu mmoja tu. Rudi baba, rudi upumzike tu, msanii wa Instagram. So hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole. Lakini ukiachana hilo ni kwamba baada ya Harmonize kuona hivyo, basi akaamua posti video kuonyesha kwamba kitu ambacho Juma amekisema au watu wengine ambao ni wako against na Konde Music Worldwide wapo wrong, ni kwamba ili kuwa prove wrong, bwana Harmonize ameposti show yake ambayo kiukweli iko tofauti kabisa na vile watu walivyokuwa wanadai kwamba hajajaza. Ni kwamba show imejaza kupitiliza, yani kuzidi hata show zile za Diamond Platnumz, na pia vile vile sio tu kujaza, na vibe lilikuwa ni la hali ya juu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize mwenyewe ameposti video ambayo inaonyesha ushahidi huo, alafu akaandika pale chini kwamba bwana, hiyo ilikuwa ni Circus pamoja na Minnesota and then Dallas, Texas ndiyo sehemu ambayo inafuata. Inaonyesha kama vile kutokana na mafanikio makubwa ya tour ya Harmonize kule Marekani, kuna tarehe nyingine zimetangazwa kwamba ataendelea kuperform huko Marekani. Yani kuna watu wengine wameona vibe limekuwa ni la hali ya juu, Harmonize anafanya vizuri katika performance zake katika tour yake hiyo ya kule Marekani. Hivyo basi kuna watu wengine zaidi wameanza kubook tena. Kuna watu wengine, mapromota wengine wameanza kujitokeza na kumbook Harmonize kwa ajili ya aendelee kubaki Marekani, aendelee kuperform. Hiki ni kitu kama vile ndoto ukifikiria kwa haraka haraka, kwa sababu huwezi amini kwamba Harmonize ameenda kufanya tour miezi miwili sasa hivi kule Marekani, lakini bado kuna majimbo mengine watu wanataka aende akaperform. So ni kitu ambacho kiukweli ni kama vile blessing na ni kitu kama miracle au miujiza ambacho kimetokea kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. So ni kitu ambacho kiukweli kimevutia na kimefurahisha watu wengi sana. Watu wengi sana wamependa vitu vyote ambavyo vimetokea. Na moja kati ya memba wengine wa Konde Gang ambaye huwa anafahamika kwa jina la Biu Kibanga, yeye ameandika amefurahi sana kwa hiyo show na vitu ambavyo amevifanya Harmonize kule Marekani, New York na Minnesota, ambapo ameweka mikono juu alafu akaweka pale emoji ya tembo baada ya kuweka post ya video ya show ya Harmonize. Hebu sikiliza kidogo.
Yeah, so hivyo ndivyo vibe na hali ilivyokuwa katika show ya Harmonize kule Marekani, ambapo tulitegemea kwamba mnamo tarehe 23, yani siku ya jana, ndio itakuwa mara yake ya mwisho kabisa kuperform, atakuwa amemaliza tour, lakini bado kuna sehemu nyingine anatakiwa kwenda kutokana na request za wadau na watu ambao wamehudhuria katika show hizo za huko Marekani, katika show ambazo amezifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So hivyo ndio vitu ambavyo vimetokea. Sasa tunataka tusome baadhi ya comment ambazo zimetokea, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo show ya Harmonize, ambapo mmoja kati ya wadau kama nilivyokuelezea, Bill Kibanga amesema kwamba bwana, piga kazi mkuu, sisi tunakuombea mafanikio yaliyo mema, Mungu akuepushie na maradhi kama vile mdudu Rona na mengineyo. One love Harmonize in Marekani. So ukiachana hilo, kuna mtu mwingine hapa anaitwa KB Wanted TZ amesema kwamba bwana, oa hicho Kiingereza au British English, amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, utasali sana mwaka huu. Kuna mtu amesema kwamba ila una roho nzuri mpaka raha. Huyu anaitwa Shani OG4. Kuna mtu mwingine amesema for sure, alafu akaweka emoji ya moto. Alafu kuna mtu mwingine hapa anaitwa Norbert Jacob amesema kwamba na asipo oh, jamaa bwana, kiukweli alichoandika hapa siwezi kusoma kutokana na issue ambazo za kiustaarabu, anajiandika maneno fulani vya kistaarabu sana. Kuna jamaa hapa anaitwa Emily 45 sababu, alafu kuna washenzi fulani hivi wanataka kufananisha English ya Konde kilicho kiwango cha juu na wapumbavu fulani. Kuna mtu hapa anaitwa Mpogo Omari amesema kwamba bwana, hivi we jamaa umesoma hadi la ngapi? Maana na kuona kama thinking capacity yako ni ndogo sana. Mzanzibari Sambaya amesema kwamba bwana, sisi tunapiga kwa ukumbi kabisa, nyie mnapiga klabo. Mungu wangu da, bora urudi TZ tu. So hayo ni maoni na comment za baadhi ya watu, na pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. So that's it. Na pia vile vile basi ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe unapata notification kila tunapopandisha update mpya. That's it, your boy is out.